Tutaintroduce wachezaji wapya, tutaintroduce kit yetu mpya.
Karibu tena kupitia Voice Kitaa TV, hali gani na imani kwamba uko salama. Ni kufahamisha taarifa mbalimbali na ripoti za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kutufikia hapa kwa uzuri zaidi. Yanga kupitia kwa Engineer Hersi Said, na mzungumzia huyo mkurugenzi kutokea GSM pale, ameweka wazi juu ya wiki ya mwananchi ambayo itafanyika mwaka huu kama kawaida, ama lile tamasha kubwa sana la wiki ya mwananchi, na iliweza kuasisiwa mwaka jana, na zungumzia 2019. Kwa hiyo mwaka huu kama kawaida wiki ya mwananchi itakuwepo, na ameeleza mambo ambayo watayafanya ama yale mambo ambayo yatafanyika kwenye hiyo wiki ya mwananchi, lakini moja wapo likiwa ni surprise kubwa ambayo wataifanya kwenye siku hiyo ya mwananchi. Karibu sana, nikukumbushe leo ni mchezo wa Yanga dhidi ya Ndanda Football Club, pia mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 za jioni. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia ama utafuatilia kwa uzuri zaidi kutokea pale uwanja wa Taifa. Twitter na Instagram yangu unaweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Haya, moja kwa moja, hatuna muda sana wa kupoteza. Twende kwenye taarifa ambayo imeweza kuweza kunifikia. Hii ni moja kwa moja kutoka katika klabu ya soka ya Yanga ambayo kupitia kwa mkurugenzi wa GSM, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wapo katika kamati ya utendaji ya Yanga, lakini pia yupo katika kamati ya masuala ya usajili katika timu hiyo hiyo ya Yanga, ambaye amekuwa ni mtu anayeaminiwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini pia hata wanachama kwa jinsi ambavyo mambo yanavyofanyika ama kila ambacho anakifanya, ametengeneza imani kubwa sana kati yake pamoja na mashabiki ama wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Hersi Said ameweka wazi kuhusiana na wiki ya mwananchi ambayo itafanyika mwaka huu 2020 kama ilivyofanyika kwa mwaka jana, na kuweza kufanya mambo mbalimbali kwenye wiki hiyo ya mwananchi, ikiwemo kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya kijamii wanayafanya ama kuweza kufanya mambo mengi ambayo pengine wanaweza kuweza kutoa misaada. Tuliweza kuona mwaka jana waliweza kuweza kutembelea baadhi ya hospitali na kuweza kuchangia kidogo maendeleo na kuweza kuonyesha kwamba kweli wao ni timu ya wananchi, na wananchi ambao walikuwa hospitali basi waliweza kuweza kunufaika na wiki ya mwananchi kwa mwaka jana. Mwaka huu 2020 itakuwaje ama mambo yatakwendaje? Na wamezungumzia ama Hersi Said amezungumzia kuhusiana na surprise ambayo itakuwepo kwa mwaka huu.
Zoezi ni la ushirikishwaji wa 100% naweza kusema, na sidhani kama tutakuwa tumemruka yoyote katika hiyo process.
Sevilla watakuja kwenye nchi siku ya mwananchi.
Who knows? Why not? Kama tuna uhusiano wa kifamilia na Sevilla, kwa nini wasije?
Siku ya mwananchi ipo.
Ipo definitely, ni kitu ambacho tumeshakitengeneza, ni sehemu ya kalenda yetu, sehemu ambayo itakuwa sio siku ya mwananchi, actually itakuwa kuwa wiki ya mwananchi. Tutafanya mambo ya kijamii, tutafanya mambo ambayo yanayogusa jamii, na kilele chake kitakuwa ndio hiyo siku ya mwananchi. Tuta introduce wachezaji wapya, tuta introduce kit yetu mpya, na tutakuwa tuna timu ambayo tutacheza nayo mechi hiyo ya kirafiki. Why not isiwe Sevilla kama wao ni sehemu ya familia ya klabu Yanga?
Sawa, umesikia hapo Hersi Said, engineer huyo akiweka wazi kuhusiana na yale ambayo watayafanya kwenye wiki ya mwananchi kwa mwaka huu 2020, ikiwemo hiyo surprise ya kuweza kuwaleta Sevilla kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambako nafikiri watacheza pia ama kutakuwa na mchezo siku hiyo wa kirafiki kati ya Yanga sasa na Sevilla ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huo siku hiyo ya kilele, lakini pia ikiwemo zoezi zima la kuweza kutambulisha wachezaji wapya wale ambao watasajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini siku chache zijazo dirisha litafunguliwa rasmi na wachezaji wataanza kuweza kusajiliwa, na ndio hao ambao wataweza kuweza kutambulishwa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ama ile siku ya Mwananchi ambayo ni tamasha kubwa linalowakutanisha wadau wa Yanga, wapenzi, wanachama pamoja na mashabiki kwa pamoja, na kuweza kufahamu pia jinsi ambavyo ratiba zao zitakavyokuwa za timu na mambo mengine mengi tu ambayo wanaweza kuweza kuyafanya kwa siku hiyo. Kwa hiyo hiyo surprise lazima uweze kufahamu, lakini kwenye swala la wachezaji ama kutambulisha wachezaji, ifahamike pia awali siku zilizopita aliwahi kuweza kuzungumza Engineer Hersi Said na kusema kwamba siku hiyo atatambulishwa mchezaji mkubwa ambaye watu wakae kwa kusubiria, kwa sababu hiyo pia itakuwa ni miongoni mwa surprise ambayo ataifanya kwenye siku hiyo ya wiki ya Mwananchi, kuweza kumtambulisha mchezaji ambaye huyo anatajwa kuja kuwa tishio zaidi kwenye kikosi cha Yanga na kuja kuweza kusumbua kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Ikumbuke kwa mwaka jana wiki ya Mwananchi ilianzia nafikiri ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 na kilele chake kilikwenda mpaka tarehe 28 hivi, ambayo waliweza kuweza kuhitimisha hapo, na mambo mengi pia yaliweza kuweza kufanyika. Utaratibu ulikuwa ni vile vile kuweza kutambulisha baadhi ya wachezaji wapya ambao waliwasajili ama walikuwa wamesajiliwa kipindi kile chini ya kocha Mwinyi Zahera, lakini pia ilikuja walicheza Yanga na timu nafikiri ilikuwa ni kutokea nchini Kenya ambao waliweza kuweza kualikwa kwenye mchezo huo, nafikiri ilikuwa ni Kariobangi Sharks, kumbukumbu zangu ziko vizuri zinaniambia hivyo, walicheza mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo msimu huu ama mwaka huu vile vile japo sasa bado haijasemwa kwamba itakuwa ni mwezi wa 7 kama ambavyo tuliweza kuweza kuona kwa mwaka jana ama itakuwa ni wakati gani, na nazungumza hivi kwa sababu pia ya mambo ambayo yamejitokeza siku za hivi karibuni kwa sababu ya corona pia ambayo ilikuwepo, na nafikiri kwa mwezi wa 7 pia huenda kukawa na ugumu kwa sababu ligi pia inatarajiwa kwamba ndo itamalizika mwezi wa 7. Naizungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tena tarehe 26 hivi, ambako kwa mujibu wa bodi ya ligi ndio ligi inatarajiwa kuweza kumalizika. Kwa hiyo wazi kabisa haitoweza kufanyika wiki ya Mwananchi mwezi wa 7, na badala yake huenda wakafanya mwezi wa 8 ama wakatoa ratiba, na mimi ratiba ikitoka ama watakavyokuwa wamezungumza basi nitakuja kuweza kukufahamisha hapa ili uweze kufahamu kwamba wiki ya Mwananchi mwaka huu itakuwa ni mwezi wa ngapi, na litakuwa ni tamasha la pili kuweza kufanyika chini ya uongozi wa Dr. Mshindo Msolla toka alivyoweza kuingia madarakani na kupewa ridhaa ya kuweza kuiongoza klabu hiyo ya Wananchi yenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani, na uongozi wake ambao tayari ulishakwisha kuweza kumaliza mwaka mmoja tangu alivyoingia madarakani, licha ya kuwepo kwa changamoto za hapa na pale, lakini ameweza kuweza kupambana Dr. Mshindo Msolla na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama mambo yanakaa vizuri na maendeleo yanapatikana ama yanaonekana kwenye klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni tamasha litakuwa la pili chini ya Dr. Mshindo Msolla na limeasisiwa chini yake ama mara ya kwanza kabisa baada ya yetu kuweza kuingia madarakani, kwa sababu ilikuwa ni mwezi huo huo ndo likafanyika hilo tamasha. Na hii walisema kwamba wanafanya kwa ajili ya kuweza kufunika lile tamasha la Simba ama ile Simba ambavyo huwa wanafanya. Wanafahamu kuna Simba Day, wao na wenyewe huwa wanaitumia hiyo siku kwa ajili ya kuweza kutambulisha nyota wao wapya, lakini pia kuweza kutambulisha kikosi kizima, kwa maana ya ile squad ya wachezaji wote ambao watakuwepo kwa msimu huo ambao wataitumikia timu, lakini pia wamekuwa nao wakifanya mchezo ama wakicheza mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo Yanga wakachukua hiyo na wenyewe fursa na kuamua kuja na ya kwao wenyewe, wakaita wiki ya Mwananchi ambayo yenyewe inakuwa ina siku sasa, yani kwamba kuanzia siku fulani halafu tutaishia siku fulani ama siku itakavyofika tarehe fulani, basi ndio itakuwa mwisho na itakuwa kilele na mambo ambayo pia watayafanya. Kwa hiyo kama mkawa kula Mwananchi, shabiki na mpenzi wa klabu ya soka ya Yanga, kwa yale ambayo yataenda kuweza kufanyika kwa mwaka huu 2020, ungetamani nani aweze kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, ama unafikiri ni nani ambaye atatambulishwa siku hiyo, mchezaji mkubwa ambaye atatajwa kwamba amesajiliwa na Yanga na atatambulishwa siku hiyo ya wiki ya Mwananchi kwenye ile siku ya kilele, zile shangwe na nini na nderemo pamoja na vifijo tunavisubiria kwa hamu. Sasa sija akaja kutambulishwa kwa mbwembwe zote hizo halafu baadaye akaja kuchemsha. Nafikiri sasa hii itakuwa imekula kwa upande wa wananchi ama kwa upande wa soka, klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Yaandike, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi na ukaribu zaidi. Nikukumbushe leo Yanga dimbani tena kama kawaida, na atakuwa akicheza dhidi ya Ndanda Football Club, ambao Ndanda hali yao ni dhaifu ile hali kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini Yanga bado wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, basi utayapata kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na ripoti hizi na taarifa zetu mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.